Na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, Calvin Gaucho na wengine watano wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja.
Mbunge huyo na washtakiwa wenzake wanatuhumiwa kwa kushiriki vitendo vya uvunjaji sheria.
Katika uamuzi uliotolewa na hakimu mkuu Lucas Onyina, iliamuliwa kwamba upande wa mashtaka haukuwasilisha sababu za kuwanyima dhamana washukiwa hao.
Baada ya kulala korokoroni siku 3, sasa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ana sababu ya kutabasamu baada ya kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim.
Each of the seven accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person.
Akishtakiwa na watu wengine sita, Babu alidaiwa kushiriki maandamano bila kuzingatia sheria. Upande wa mashtaka ulitaka aendelee kuzuiliwa ukidai ataingilia uchunguzi na kuhujumu usalama wa taifa.
If there is contempt on the face of the court, the court itself has to file an application to deal with that contempt. It cannot be.
Akimwachilia mshukiwa huyo, hakimu mkuu Lucas Onyina alibaini kwamba upande wa mashtaka ukiwasilisha sababu ya kutaka anyimwe dhamana. Hata hivyo, mahakama ilibaini kwamba madai yao upande wa mashtaka haukuonyesha jinsi watuhumiwa hao wataingilia uchunguzi au ushahidi. Wengine waliotuhumiwa pamoja na Babu ni Tom Ondongo Ongudi, Michael Otieno Omondi, Pascal Ouma, Kevin Wambo na Willis Owino Baraka. Khalid Abdullahi, Darubini.